Na baada ya sasa redio na runinga Magharibi kuangazia wanafunzi kaunti ya Vihiga kukosa kujiunga na shule ya upili kwa sababu ya uchochole, sasa ni afueni kwa wanafunzi katika kijiji cha Kitigu kaunti ya Vihiga baada ya kampuni ya uchimbaji migodi ya Kitigu kujitokeza na kufadhili zaidi ya wanafunzi 37 ili waendelee na masomo yao. Maafisa wa usalama wa mashinani pamoja na wazazi wa wanafunzi hao hawakuweza kuficha furaha yao. Kwa sasa ndoto ya watoto wao inaendelea kutimia.
Mimi nashukuru sana baada ya kutafuta wanafunzi ambao wanafaa wajiunge na Form 1, nikapata kwamba wana changamoto na tukaitisha msaada kwa vitengo mbalimbali. Nashukuru Kitigu Resources walijitokeza na tuliwaitisha watoto wawili, lakini wametusaidia watoto takriban 37. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mungu awabariki.
Utovu usalama umepungua sababu wengi wameajiriwa kwa hii kampuni na kile kidogo wanachopata wanaenda kufanya kazi kule kwa manyumbani zao. Namba mbili, juzi nichukua kwa ofisi baada ya matokeo ya darasa la nane, tulikaa kama ofisi na manaibu wangu wa chifu, tukapata kuna wanafunzi wachache wamepita, wamefaulu mitihani yao, lakini karo imekuwa changamoto kwao. Tukatoka nje kutafuta wahisani, na kwa bahati nzuri kuna kampuni moja ambayo inaitwa Kitigu Resources ilikuwa ya kwanza kukimbia kwa ofisi yetu, ikasema iko tayari kusaidia watoto wetu wasikwame nyumbani. Nashukuru. Mwanzo tulifikia ni mzaha, lakini tumekuja kuona kumbe walikuwa wanasema kitu.
Tulikuwa tumeahidi mambo kadhaa, lakini tukiwa tunajipanga tukapata ujumbe ya kwamba kuna wanafunzi ambao walikuwa wanasema hawana karo na wanatoka hii area ya Kitigu kule nimeinvest. So nikapigia bwana chief, ningeweza kumpongeza sana na timu yake kwa kujitokeza kujua watu wake wako namna gani kulingana na hii mtihani ambayo ilitoka ya darasa la nane. Wakapata kuna wale wahitaji, nikamwambia kama kuna hao wawili lazima kuna wengine, hebu nitafutie namba yote utapata, we are ready to support. So wakajitokeza, na pia ningeshukuru Magharibi TV kwa kujitokeza na kuchukua hiyo clip. Hiyo ni kazi mzuri sana kwa sababu ujumbe umetufikia na tukaona tuchukue hatua kwa mara moja. Na nashukuru sana kwa sababu masomo ni ya muhimu.
Nashukuru pia hii kampuni kwa kupeleka watoto wa hii area shuleni.
Watoto wanaenda shuleni. Kwa hivyo tunaombea hii kampuni iendelee kabisa.
Raha tele. Nashukuru waliotufadhili. Alafu in future mimi nataka kuwa architecture.
Resources Company, na ningependa kuwa daktari kwa maisha yangu ya hapo mbeleni, na pia nikiwa daktari nitarudisha shukrani mkono wa shukrani.
Jina ni mimi Teresa Rubusi, Kitigu Resources. Tumeshukuru ambayo kazi unafanya hapa. Watoto wetu wa Kitigu wamechaguliwa kwenda shule. Tumesema asante sana.